Na mtazamaji, Rais William Ruto ameshuhudia tamasha ama hafla ya kufunga tamasha la 95 la muziki za shule na vyuo humu nchini katika ikulu ndogo ya Nakuru, akiwa pamoja na mkewe Rachel Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri Ababu Namwamba wa michezo na sanaa, Ezekiel Machogu wa elimu pamoja na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Rais amepongeza kitengo cha sanaa humu nchini. Ruto ameahidi kufanya mahojiano na wamiliki wa mitandao ya jamii kama vile YouTube, X ambayo ilikuwa Twitter kitambo, pamoja na Facebook ili kufanikisha uwezo wa wasanii humu nchini kuchuma kupitia utunzi wao hasa vijana. Ruto aidha alifichua kuwa atafanya mkutano na mkurugenzi mkuu wa mtandao wa TikTok Shou Zi Chew ili kufanikisha kuwawezesha wasanii wa Kenya kupata hela kupitia machapisho yao kwenye mtandao huo. Washindi wa tamasha hilo wataelekea katika mashindano ya Afrika Mashariki nchini Uganda.
Members of Tuseme Club presents Dare Touch Her by Musungu Robert. We shall fight.
Yatakana wa recite shairi. Her Excellency Madam Janet plus your team. My name is Godfrey Shonzo, the Assistant Chief Shikuru.
When I talk about triple threat, I'm talking about SGBV cases, I'm talking about HIV and AIDS infection, and I'm talking about teen pregnancy. Tunaona kwamba idadi ya teen mothers in Kakamega County iko juu na Bungoma pia. Cases za SGBV ziko juu na pia HIV and AIDS infection. Na nikaongea juu ya menstrual poverty. The main thing that is pushing girls to get pregnant for us in Kakamega County is because of lack of sanitary pads. And that's why what we are calling menstrual poverty. So tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa wasichana tumewapatia sanitary pads ili tuweze kuhakikisha wamebaki shuleni na pia wasiende kutafuta hii sanitary.
Polytechnic.
I remember giving my instructions to the KICD, and that gentleman was there, and I said, all this talent on display here, the scripts, the songs, the music, the film, the drama, should be digitized. I have been informed that a good measure of digitization has been done. Let me now push it a little bit further that Waziri Machogu, I want you to liaise with your counterpart in ICT so that within the next month, all that program is concluded. And because we have worked hard as government and we now have opportunities of monetizing what you saw here, we are going to make money out of it. Number one, the Presidential Commission on Music, the Permanent Presidential Commission, Music Commission, we've made a policy decision as government that we are now going to change it to the Creative Commission of Kenya. And we are fashioning the law so that we are already working on a creative bill that is going to make sure that the Creative Commission will not only have professional studios in Nairobi, but in every county in Kenya. Working with the county governments so that we can give opportunity to every artist, whether they are in primary school, whether they are in secondary school.